Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Baada ya kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara kutua kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam kikiwa kimekusanya jumla alama 6 na mabao 6 ya kufunga kunako michezo miwili ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo ilichezwa pale kunako mkoa wa Mwanza dhidi ya Mbao FC, lakini pia dhidi ya Alliance FC kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kikosi hicho sasa kimerejea rasmi kunako viunga vya jiji la Dar es Salaam na kitaendelea na program ama maandalizi ya mchezo unaofuata dhidi ya Mwadui FC kunako uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam utakaofanyika siku ya tarehe 25 mwezi Januari. Sasa kurejea kwa kikosi hicho kumefanya updates ziweze kutolewa kuelekea mchezo huo, ambapo kama tunavyofahamu kikosi kinaendelea kujiandaa kuanzia siku ya leo na siku nyingine ambazo zinafuata kwa ajili ya mchezo huo. Lakini updates kubwa ni inamhusu Miraji Othman almaarufu kama Sheva, ambaye kama tunavyofahamu aliweza kupata injury ambayo alipata kunako michuano ya Kombe la Mapinduzi katika fainali ile alipoumia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na akaweza kufanyiwa mabadiliko. Miraji Othman kidogo hapa katikati, hujua mwalimu Sven Vandenbroeck hajafaidika nao sana kutokana anakuwa na majeraha kadha wa kadha ambayo amekuwa akikutana nayo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kitu ambacho kimemfanya aweze kukaa nje mara nyingi kuliko ambavyo ameweza kucheza chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck, na kama tulivyoshuhudia kule kwenye kunako visiwa vya Zanzibar ndio alianza kupewa nafasi ili aweze kurejesha ile kujiamini kwake kwenye kikosi na akaweza kuanza kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini hakuweza kumaliza mchezo ule mara baada ya kuweza kupata majeraha. Sasa daktari wa klabu ya soka ya Simba Yasin Gembe ameweza kuzungumza na kusema kwamba Sheva yuko vizuri, anaendelea vizuri kutokana na training ambayo ameweza kupatiwa na timu ya madaktari, lakini pia akathibitisha kwamba ameanza mazoezi mepesi mepesi. Kwa hiyo ataendelea kumtizama mpaka pale ambapo wataona kwenye kama atafit kwenye kikosi ambacho kitashiriki mchezo dhidi ya Mwadui FC utakaopigwa siku ya tarehe 25 kunako uwanja wa Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa muhimu kabisa kutoka kwa daktari wa Simba kuhusiana na Miraji Othman Sheva. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanaweza kumshuhudia Miraji Othman Sheva kwenye mchezo dhidi ya Mwadui FC, lakini pia kuna uwezekano Deo Kanda naye akaweza kurejea kwenye mchezo huo, bali kwana aliweza kupata majeraha kunako mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, na pia amekuwa nje na akiendelea kujaribu kurejesha ile physical fitness yake, na tuliona wiki kadhaa kwenye mitandao ya kijamii akiweza kuposti akiendelea kufanya mazoezi. Kwa hiyo so far kikosi kinaweza kujiandaa kuelekea mchezo huo wa kombe la Azam Sports Federation ambao utafanyika siku ya tarehe 25 uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na wachezaji wote ambao walikuwepo kunako kikosi cha Mwanza wako fit na wakiendelea kujifua. Kwa hiyo hawa wanaotarajiwa pengine wanaweza kurejea ni Sheva pamoja na Deo Kanda ambao wao ndio wamekuwa wana injury hivi karibuni. Lakini pia mwalimu, kama tulivyoweza kumsikia mwalimu Sven Vandenbroeck alimzungumzia usajili mpya Luis Jose Miquissone, na baada ya mashabiki kuweza kuhoji kwenye watu wengi na waandishi wa habari wakaweza kuhoji kuhusiana na swala la Luis Jose Miquissone kucheza, mwalimu akasema bado ni mapema na anaweza kupata nafasi katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo anatakiwa adapt kwenye jinsi ambavyo Simba Sports Club inacheza na anaweza kuja kupata nafasi ya kudumu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia kwenye mchezo sasa unaofuata huo wa Mwadui, tunaweza kushuhudia pengine urejeo wa wachezaji hao ambao wako kwenye majeruhi, pengine kama watakuwa fit kwa 100%, mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza akawatumia moja kwa moja, lakini pia anaweza akafanya rotation ya kikosi kwa ajili ya kuwapa nafasi watu ambao hawajatumika sana kwenye michezo hii ambayo imepita kuanzia fainali ya Kombe la Mapinduzi na michuano hii ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo iliweza kucheza pale Mwanza michezo miwili. Kwa hiyo so far tunaweza kumshuhudia Luis Jose Miquissone akicheza mchezo wake dhidi ya Mwadui, na anaweza akaweza kupata nafasi kutokana na jinsi ambavyo mwalimu Sven ameweza kueleza. Lakini pia watu wengine ambao hawajacheza wanaweza ikawa ni nafasi yao, kwani ni mchezo, japo ni mchezo mgumu, lakini mwalimu anaweza akaona jinsi gani ambavyo anaweza kurotate kikosi chake ili kuweza kuleta matokeo chanya. Kama tunavyojua pressure kidogo imekuwa kubwa kutokana na matokeo kuhitajika ndani ya kikosi cha Simba. Hebu niachie comment yako wewe, unazungumziaje urejeo wa Sheva, unazungumziaje urejeo wa Deo Kanda ndani ya kikosi cha Simba?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.